E bwana, mambo vipi mtazamaji wa kamera ya Mwandishi pamoja na Sports Table TV. Karibu siku hii ya leo kuweza kufahamu kile ambacho tumeweza kukuandalia kuhusiana na masuala mazima ya yale ambayo yanajiri kutoka pande zote za dunia. Sasa nikukumbushe tu, kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya Mwandishi pamoja na Sports Table TV. Sasa leo bwana, kama unavyojua jana katika kipindi cha Good Morning ambacho kinarushwa na station ya Wasafi FM, kama unavyojua bwana, mtu mzima kuitwa Gerard Hando pamoja na Maulid Kitenge wameweza kuletwa ndani ya Wasafi FM, ambapo walianza tangu juzi na jana pia wameendelea kukiwasha ndani ya studio hizo za Wasafi FM. Sasa ambacho kimetokea bwana siku ya jana ni kuhusiana tu na yale maoni ambayo yalitolewa kuhusiana na msanii wa kuitwa Nandy. Nandy ni msanii wa kike wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, ambapo siku ya jana bwana limezuka jambo kuhusiana na yeye, na yote hayo yametokana tu na Wasafi FM kuweza kuposti issue hiyo. Issue ilikuwa hivi. Gerard Hando pamoja na Maulid Kitenge walikuwa wakiweza kutoa maoni yao kuhusiana na kwamba je, msanii wa kike akiolewa, na wakamtolea mfano kabisa kama mfano Nandy, anaweza kushuka, yani kipaji chake ama ile nguvu yake aliyokuwa nayo inaweza ikashuka. Basi kila mtu akiwa anaweza kutoa hapo maoni yao, pamoja na wasikilizaji mbalimbali walikuwa pia wakiweza kutoa hayo maoni yao, lakini Gerard Hando akaweza pia kutoa maoni yake kuhusiana na jambo hilo, na kitu ambacho kika make headline hadi leo, kitu ambacho kikaweza sisi kukuletea hapo ni kwamba yeye akaweza kutoa maoni yake kwamba msanii akishaolewa hasa wa kike anakuwa anaondoa ule mvuto wa watazamaji ama wale wafuatiliaji wake. Kwa hiyo kuna hati hati pia ya yeye kuweza soko lake kuweza kushuka na vitu kama hivyo. Si kwa ubaya alichokisema, na akaweza kumtolea mfano Nandy. Kama unavyojua Nandy ameolewa na Billnass, na si kuolewa tu bali sasa hivi ni mama mtoto. Kwa hiyo kama design kama majukumu yanaongezeka. Lakini pia Gerard Hando akaweza kusema kwamba mashabiki ile audience wa muda mwingine wanapenda kumuona mtu akiwa katika hali fulani hivi kama ya usingo fulani, naweza nikasema hivyo, wanakuwa wanavutiwa naye. Unajua sio kila mtu ambaye anaenda kuna nini basi anakuwa anaenda kwa sababu ya kumwangalia msanii mwingine, anakwenda tu kwa sababu ya kuvutiwa na yule msanii kwa jinsi alivyo, udada nini, na anajua kabisa hajaolewa. Kwa hiyo mwingine akishajua kwamba msanii huyu ameolewa, kwa hiyo inakuwa namna gani vipi, yani kama vile ile mvuto haupo zaidi, kwa mujibu wa Gerard Hando. Maoni yake hayo, kitu ambacho sidhani pia kama ni maoni ambayo yalikuwa mabaya sana, maana ya maoni ni kwamba mtu anatoa kile ambacho anakiona na si kwamba tofauti na hivyo. Kwa hiyo hayo maoni yake bwana yameweza kuleta tafrani huko mitandaoni, na hatimaye Nandy mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kuandika waraka mrefu, unaweza ukasema kama waraka wa amani. Basi akaweza kushusha hapo kile ambacho ameweza kukiona kupitia mahojiano hayo ama maoni hayo ambayo wameyatoa kina Gerard Hando, Maulid Kitenge kupitia kipindi cha Good Morning ya Wasafi FM. Sasa Nandy bwana ameweza kuandika vitu vingi sana, lakini Nandy sasa ameweza kuletea story nyingine ambayo inatuonyesha kwamba huenda sasa yeye na media hiyo ya Wasafi kuna moja mbili tatu ambazo hazijakaa poa, kwa sababu ameweza kuandika vitu vingi sana, lakini pia kuna voice ambayo ameiachia akiweza kusema kwamba mnanitakisha nini mimi, eh? Mnawaita kwenye press zangu, nawapa kijela changu, lakini story zangu haziruki. Lakini yani mambo mengi sana ameweza kuongea, na jinsi alivyokuwa anaongea ni mtu ambaye ana feel yale maumivu, yani anahisi maumivu makali kwamba kuona kwa nini wanamfanyia hivyo na kitu ambacho hajapenda. Na amesema kwamba hicho ni kitu ambacho ni kama endelevu fulani hivi kutoka hapo katika kampuni ya Wasafi FM.
Na akasema si mara ya kwanza kitu hicho kutokea, na akasema huku akiwa anaumia moyoni, na akasema kwamba kwa nini msiwe mnaongelea yale mazuri tu ya kwangu hadi mnaongelea yale ambayo ni mabaya tu kwangu, nimewakosea nini? Kwa mujibu wa maelezo ya Nandy ambayo ameweza kuyaandika na kuweza kuyaongea katika hiyo voice yake aliyoiachia hapo katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo design sasa akaweza kulipua jambo na watu sasa akaweza kufahamu kwamba kumbe kuna jambo linaendelea. Sasa leo bwana, mtu mzima kuitwa Baba Levo, unaweza kusema chawa Diamond Platnumz, akaweza kuhojiwa na baadhi ya vyombo vya habari, naye akaweza kusema kwamba kwa mujibu wa yeye anaona yale yalikuwa ni maoni tu na hayajakuwa na shida yoyote ile, na Nandy alichotakiwa kufanya ni kwamba kwa sababu maoni hayo yametolewa kwamba yeye ameshuka, basi alitakiwa yeye kuthibitisha kwa vitendo kwa kutoa ngoma kali ambazo zitafanya sasa mashabiki waweze kuona kwamba yes kweli, yani kuweza ile kuprove wrong kwamba no, ukiwa umezama ukiolewa hauwezi kushuka thamani yako. Kwa hiyo alichotakiwa kufanya ni kuweza kushusha mangoma makali na kuzidi kukaa kwenye trending kwa mujibu wa Baba Levo, unaweza kumuita chawa Diamond Platnumz. Kwa alivyohojiwa bwana, yeye akaweza kusema hivyo, kumshauri hivyo, na akamshauri kwamba inabidi sasa ainuke ili waweze kuwaita wakina Baba Levo na wasanii wengine katika Nandy Festival na waweze kupewa hela zao na vitu kama hivyo, yani waweze kupata hela. Kwa hiyo akasema kwa sasa hivi dada yao na Nandy, the African Princess design kama ameshuka, na kwa mujibu wa Baba Levo amesema ni kweli ameshuka, na kwa sababu ameshuka ya kuweza kuolewa tangu alivyoolewa na alivyoweza kuzaa mtoto. Kwa hiyo naye design kama vile amekazia, lakini akaweza kusema kwamba alichofanya Nandy pia amekosea kwa sababu ametaja kituo cha Wasafi wote, wakati maoni yalitolewa na kipindi cha Good Morning ambapo ni Gerard Hando aliyokuwa akiyaongea hayo maoni. Kwa hiyo si vyema sana ama hajaona kama ni kitu kizuri kwa yeye kuweza kuyatak Wasafi FM nzima. Kwa hiyo alisema pia aliendelea kuulizwa na kuweza kusema kwamba yeye kwa mujibu wake anaona kabisa kwamba Wasafi FM haina shida yoyote na The African Princess, yani Nandy, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo yake pia amesema Nandy ameitwa mara kadhaa katika vipindi vya Wasafi kwenda kufanyiwa interview, lakini hakutokea ama hajaenda. Kwa hiyo Baba Levo akasema sasa sisi kama Wasafi tumfanyie nini, ama anataka tuweze kumfanyia kitu gani hasa ili aweze kuona kwamba Wasafi tuko naye. Lakini pia akaendelea kusema kwamba labda kama ni ugomvi basi ugomvi wao labda ni kama ugomvi wao na Diamond Platnumz ambao tena ni wa ndani, sio ule wa nje. Lakini akasema kama ni nje, Diamond waonekana kabisa na Nandy wako fresh tu. Na kwa mujibu wa maelezo yake pia Baba Levo alisema kwamba Nandy alivalishwa cheni na Diamond Platnumz huko Dubai, kitu ambacho kinaonyesha kwamba hawako kwenye shida yoyote. Kwa hiyo akasema kama ni shida basi itakuwa ni ya ndani kabisa ambayo kwa kirahisi rahisi haiwezi kujulikana, lakini otherwise wao pamoja na Nandy, yani wao Wasafi pamoja na Nandy hawana shida yoyote ile. Yes, hii ni Sports Table, lakini pia ni kamera mwandishi ambayo tukaona tuweze kuletea taarifa hii kuweza kufikishia hapo kiganjani mwako. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Jina langu mimi bwana naitwa Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba nazikusanya na kuzifikisha hapo kiganjani mwako taarifa zote za kimichezo pamoja na za kiburudani kama hizi ambazo tumekuletea kwa sasa. Endelea kufuatilia Sports Table, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo na kiburudani. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia na kuhakikisha tu ya kwamba unabonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe.